A'udhu billahi samil alim minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, kabla sijasema lolote kuhusiana na mada tajwa, napenda nitumie fursa hii kushukuru na kuwashukuru wote ambao tupo katika maeneo haya. Lengo kubwa ni kukumbushana na kuhamasishana kuelekea kazi ya malezi ambayo ipo katika dhima zetu, na imani ya kwamba haya ambayo nitayazungumza mnayafahamu, lakini tutarejea tu ili kupata hamasa na kuongeza baadhi ya mbinu zitusaidie katika harakati ambazo tunazifanya katika miji yetu. Ndugu zangu, mada yangu itajikita kupitia aya tatu zifuatazo ambazo zinafanana. Aya ya kwanza katika Suratul Jumaa, aya ya pili, na katika Suratu Ali Imran aya ya 164 na Suratul Baqara aya 129, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: Bismillahir Rahmanir Rahim, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin. Na katika aya nyingine, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Sababu ya kuzitaja aya hizi ambapo zinaelezea lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika umma huu wa mwisho, umma ambao ameukuta ukiwa haupo katika hali nzuri katika nyanja zote, katika kuabudu, katika itikadi, katika tamaduni, katika siasa, katika uchumi. Alikuta ulimwengu ni mbovu sana, yani umma aliukabidhiwa ulikuwa ni mbovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sasa ya kwamba sababu kuu ya kumtuma Mtume Muhammad ni kubadilisha huu umma, kubadilisha huu umma. Kitu cha kwanza alichoanza nacho Ni kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatlu alaihim ayatihi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na kitabu chake ambacho ni Qur'an? Kwa sababu Qur'ani ni maneno yake ambayo ndiye desturi na muongozo wa maisha ya watu katika umma huu. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kubainisha majukumu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo maneno haya haambiwi mtume, maneno haya tunaambiwa sisi. Maneno haya haambiwi Bwana Mtume ya kwamba unatakiwa kufanya hivi, bali maneno haya tunaambiwa sisi yale ambayo amepaswa kuyafanya Bwana Mtume. Nitakuja kusema ni kwa nini. Lakini baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akasema tena wayuzakihim. Wayuzakihim kwa maana ya kwamba awatakase, au kwa lugha ya Kiarabu awataharishe, ama awalee. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapokuwa katika aina fulani ya maisha, iwe ni maisha mazuri ama ni mabaya, unapotaka kumtoa katika ile aina ya maisha na kumleta katika maisha mengine unayoyakusudia wewe, ni lazima utatumia utaratibu wa malezi ili kumtoa kule kumleta unapopataka wewe. Waarabu wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumwa, walikuwa wanaabudu masanamu, walikuwa ni watu waovu wabaya. Ilikuwa ni kazi ya Bwana Mtume kuwalea, kuwatoa katika hali ile ya kuabudu masanamu na kuwaleta katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kisha akasema wayuallimuhumul kitaba, kisha Bwana Mtume awafundishe kitabu. Mara ya kwanza alisema yatlu alaihim ayati, lakini mara ya tatu akasema wayuallimuhumul alkitaba. Yatlu alaihim ayati ni Qur'an, ni aya za Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Lakini akasema tena wayuallimuhumul kitaba, awafundishe kitabu, na kitabu chenyewe ni hicho hicho Qur'an. Kisha jukumu la mwisho ni wal hikma. Al hikma kwa maana ya al ahkam, al ilal al mawjuda fi al ahkam, hukumu za Kiislamu zipoje, zinasemaje, zinataka nini, mtu unatakiwa kuishi namna gani, ufanye nini. Haya yote ni moja ya majukumu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kisha mwishoni mwa aya anasema wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, huko nyuma walikuwa katika upotovu bayana ulio wazi. Aya hii iliyo katika surati Al-Jumaa inafanana na aya iliyo katika suratu Ali Imran, isipokuwa tu namna ya aya zilivyoanza kuna utofauti. Katika Ali Imran Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Alman, baadhi ya kilugha inatafsiriwa kana kwamba nakosa neno la Kiswahili la kulisema kwa sababu najua kwa Kiarabu chake, kujionyesha. Hapana. Mashekhe mnaweza kunisaidia, manna ya munnu kwa Kiswahili unasemaje?
Kusaidia kupata msaada.
Kupata msaada bado haijaja. Manna ya munnu, yani Mwenyezi Mungu anawaringishia. Ili neno litakuwa sahihi hapa. Mwenyezi Mungu anawaringishia. Yani unapokuwa unamsaidia mtu alafu ukawa unawaambia watu, mimi ndo nimemsaidia yule mtu, bila mimi huyu mtu hawezi kuwa chochote. Kwa lugha inatafsiriwa hivyo, lakini alichokusudia Mwenyezi Mungu sio kwa maana ya kuringa. Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Hapa alman kwa maana ya an-ni'matil kubra, Mwenyezi Mungu anaelezea namna alivyotoa neema kubwa kututumia sisi mtume ambaye anatokana na sisi. Mwenyezi Mungu anaielezea neema kubwa ambayo ametutumia mtume miongoni mwetu sisi, kisha akataja yale majukumu manne ambayo ameyataja: yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Na aya nyingine pia iliyo katika Suratul Baqara aya 129, Mwenyezi Mungu anasema Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Katika aya hii kuna utofauti na zile aya mbili zilizotangulia. Utofauti wenyewe upo katika nini? Utofauti wa zile aya mbili zilizotangulia ulitilia mkazo sana kwenye kipengele cha wayuzakihim kabla wayuallimuhumul kitaba. Ilitilia mkazo katika malezi kabla ya kufundisha kitabu. Lakini katika aya hii imeanza malezi imeanza kufundisha kitabu kabla ya malezi. Nini sababu ya utofauti huu? Labda tunaweza kusaidiana hapa, yaani isiwe tu nasema peke yangu, wakati na nyinyi ni mashehe pia na maulamaa, na tunaweza kusaidiana. Kuna falsafa gani ya zile aya mbili za mwanzo katika tarkizi kubwa ilikuwa wayuzakihim kisha wayuallimuhumul kitaba, lakini katika aya hii imeanza wayuallimuhumul kitaba wal hikma wayuzakihim, yani tazkia imewekwa ya mwisho kabisa kwa namna ambavyo ilivyo. Na nimejaribu kutizama sehemu nyingi sana falsafa kubwa ya kutangulia kwa tazkia kabla ya taalim Ilikuwa alhadafu alasli huwa albayan anil hadafi alasli, kikubwa ilikuwa ni kubainisha lengo asilia la majukumu ya Bwana Mtume. Lakini katika hii aya ya pili ambayo tazkia imewekwa ya mwisho, ni kwa sababu libayani tasalsuli almantiqi at-tabi'i, ni ubainisho wa mtiririko tu wa kimantiki wa kikawaida, wala haukuwa na tarkizi kubwa. Kwa nini? Kwa sababu maneno aya mbili za mwanzo yale yalikuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituelezea sisi, lakini aya ya tatu ilikuwa ni dua ya Nabiullah Ibrahim pale alipomaliza jukumu la kujenga Kaaba tukufu na kuwaombea watu wao wanaenda pale katika ibada zile. Sasa hii aya ya tatu ilikuwa ni dua ya Nabiullah Ibrahim. Ndio maana ukiangalia mwanzo wa aya hiki kipande ni cha mwisho, anasema Rabbana, kama zingine Rabbana Rabbana Rabbana, na hii ya mwisho akisema Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika. Mwenyezi Mungu wab'ath fihim rasulan minhum, miongoni mwao, yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim. Kwa hiyo haya ni maneno ya Nabiullah Ibrahim, na ndio maana mwisho akamalizia innaka antal azizul hakim, yani kuonyesha kwamba yeye anamuomba Mwenyezi Mungu katika eneo lile ambalo amejenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, sawa, ili ibada ile iwe endelevu, isikome, isiishe, na utamaduni ule wa kimwenyezi Mungu ambao unapaswa kuwepo pale, ili ubakie salama, panatakiwa atumwe mtume ambaye atatokana na watu wa maeneo hayo, ambapo mtume huyo atawasomea aya zako na kisha atawafundisha kitabu chako na sheria zako, wal hikma, kisha wayuzakihim, na atawatoharisha. Atawatoharisha kutokana na nini? Na ibada za masanamu. Ndugu zangu, tukianza natumia aya hizi kwa sababu sisi ni mubalighina ambao tuna majukumu na tuna dhima katika jamii zetu. Kwa pamoja tuzitafakari sana hizi aya neno kwa neno. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Alikuwa na maana gani kusema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, ambapo al-ummi ni yule ambaye hajui kuandika wala hajui kusoma. Je, ni kweli mtume wetu alikuwa hajui kuandika wala kusoma? Na ikiwa ni kweli, basi mtume huyu ana mapungufu, na upungufu kwa mtume maana yake hoja ya Mwenyezi Mungu haijatimia, na kutotimia kwa hoja ya Mwenyezi Mungu maana yake Mwenyezi Mungu hana haki tena na sisi katika sheria. Lakini Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, sio kama vile ambavyo wanatafsiri baadhi ya watu ambao wanapotosha tafsiri na maana sahihi ya aya. Maana sahihi ya aya ni kwamba Bwana Mtume hakuwahi kuandika kwa mkono wake wala hakuwahi kusoma kitabu wala maandishi yoyote. Kwa nini?
Kwa sababu lau angekuwa ni mwandishi kwa mkono wake akawa anasoma vitabu au maandishi yoyote atakayeletewa, Qur'ani hii isingekuwa ni muujiza. Waarabu kipindi kile wangesema haya ni maneno ambayo ameyabuni Mtume Muhammad. Na wote tunaitakidi ya kwamba Qur'an ni muujiza, tena muujiza khalida ambao hauna mwisho. Kila siku watu ambao ni wachambuzi wa Qur'ani wanagundua vitu vipya ndani ya Qur'ani. Lakini Mwenyezi Mungu alimzuia mtume wake asiwe anaandika wala kusoma kitu chochote, ili wale Waarabu wasije wakamgeuka wakatengeneza hoja ya kwamba Qur'ani hii ni maneno yake, au Qur'ani hii huenda ni yale mafunzo aliyofundishwa na baba yake au babu yake. Kwa hiyo ili kuficha hoja hiyo, wasiwe na hoja kupinga kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu akatilia mkazo fil ummiyina, kuonyesha kwamba hakujifunza kusoma kwa yoyote katika wanadamu, wala hakusoma kwa yoyote au chochote kilichoandikwa na mwanadamu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekileta hichi kipengele hapo? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Tawarejesha kidogo katika historia ya kwamba Waarabu walikuwa na tamaduni ya kushindana lugha, ufasaha katika lugha kupitia mashairi, na walikuwa starehe yao kubwa ni mashairi, kiasi kwamba watu wanasubiria siku moja katika mwaka, wanajikusanya katika soko lilikuwa linaitwa Suq Iqadh. Watu wote wanasubiria mwaka mzima hiyo siku ifike, wakusanyike hapo. Wanatoka wabobezi wa lugha na wataalamu wa mashairi, kila mmoja anakuja kusoma mashairi yake, na shairi ambalo litapendwa na watu wengi na litakubalika na watu wengi litachukuliwa na kwenda kubandikwa katika Kaaba tukufu, na halitabanduliwa mpaka mwakani litakapokuja shairi jipya litakalokuwa limeshinda kuliondoa lile shairi lililopita la mwaka uliopita. Lakini katika mashairi yale ni nini kilikuwa kinazungumzwa? Wale watu hawakuwa Waislamu. Unakuta kuna mtu anasifia macho mazuri ya mke wake, mwingine anasifia ushujaa wa kabila lake, mwingine anasifia uzuri wa farasi wake. Yaani vitu ambavyo vilikuwa havina maana, ndio vitu ambavyo watu walikuwa wamekaa mwaka mzima wanasubiria mwaka huu nani atashinda. Kwa hiyo kile kitendo ilikuwa kama vile tamasha, sio nitumie neno tamasha ama maonyesho ambayo yaliweza kubeba fikra za watu. Watu walikuwa na utayari wa kuacha shughuli zao, walikuwa na utayari wa kuacha kazi zao, majukumu yao, na kwenda kushuhudia leo hii ni nani atasoma shairi zuri kuliko mwingine. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwandaa mtume wake kuja na kitu ambacho ni bora kuliko kile ambacho anakifanya. Na moja kati ya maonyesho yale bwana mtume alienda. Moja kati ya yale maonyesho bwana mtume alienda. Wamesoma mashairi yao, wamesoma na kusifia hivyo wanavyovisifia ambavyo havina maana, lakini akaenda bwana mtume. Kuna baadhi ya riwaya wanasema kwamba alisoma surati Maryam. Alisoma Surati Maryam na hakuisoma yote, kitu ambacho kiliwashangaza mpangilio wa Qur'an namna ulivyokuwa. Imeenda na vina, aya zinaenda na vina, aya zina maana, zinafundisha. Yani maana yake ni muujiza ambao kila mtu alibaki ameduaa, haya maneno ameyatoa wapi? Wakati wale wataalamu wa mashairi huwa wanaenda wanasaidiana, mtu anatunga na inafika maneno hayaingiliani au vina haviendani, anatafuta wenzake wamsaidie kurekebisha ile sentensi ili iendane na vile vina ambavyo anaenda navyo yeye. Lakini Bwana Mtume alienda amewasomea, hakuwa anatizama popote, alisoma surati Maryam. Kwa hiyo kusoma kule, lau angekuwa anafahamika Bwana Mtume yale maneno anayatoa wapi au amefundishwa na nani, pale isingekubalika, haya maneno ya babu yake amefundishwa na babu yake, au haya maneno amefundishwa na baba yake mdogo. Lakini kwa kuwa hakuna aliyejua yametoka wapi, ilikuwa ni rahisi kwa watu kuamini kweli haya maneno si maneno ya kawaida ya mwanadamu, na kama vile anavyodai kwamba yeye ni mtume Mwenyezi Mungu, haya kweli ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa aya, baada ya Bwana Mtume kuwasomea maneno yake, tayari kashatengeneza hoja kwa watu kwamba haya maneno ni ya Mwenyezi Mungu. Amewatoa watu kutoka katika ile hali waliokuwa wamezoea ya kutegemea mashairi ya mtu fulani huwa kila mwaka yanaongoza, au mashairi ya mtu fulani huwa kila mwaka ni mazuri. Akawatoa katika hiyo hali na akawaleta katika hali mpya ya kutambua maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo ndani yake kuna sheria, kuna mafunzo, kuna itikadi sahihi, kuna malezi, kuna historia, kuna kila kitu ambacho anakihitajia mwanadamu. Kwa hiyo suku Ukadh ikavunjika, ikaonekana haina maana baada ya kuja Qur'an, baada ya kusomewa Qur'an. Bwana Mtume hakutumia nguvu hata kidogo kuwakataza watu, hapana, kuanzia sasa suku Ukadh tuachane nayo au ama acheni. La, hapo wayuzakihim. Kazi ya Bwana Mtume ikaanza kuwatakasa watu, kuwatoa watu katika zile hali mbaya walizokuwa nazo, itikadi potofu, maadili mabaya, tabia mbaya, na kuwaleta katika maadili mazuri, njia nzuri, itikadi sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambapo katika malezi tutakuja kuzungumza baadaye, si lazima hata kuzungumza, si lazima kupigishana kelele na watu. Mengine hata kule kunyamaza kwako na muonekano wako na vitendo vyako tayari ni malezi. Unapotaka kumlea mtu lazima ujue kwamba yule mtu anakutizama wewe. Huwezi ukawa unamfundisha mtu maadili mazuri wakati wewe ni mbaya, maadili yako ni mabaya. Lazima uwe kwanza una maadili mazuri, kisha utakapomfundisha mwingine kuwa na maadili mazuri ndipo ataelewa kile unachokisema. Huwezi kumfundisha mtu kuwa na ulimi mzuri, awe anazungumza mambo mazuri, wakati wewe ulimi wako umejaa mambo mabaya, matusi na mambo yasiyofaa. Hauwezi kumlea mtu katika maadili ya kuwapenda Ahlul Bait na kuhudhuria katika majlis na kuadhimisha alama za Mwenyezi Mungu kupitia hawa Ahlul Bait, wakati wewe ni mvivu, hauhudhurii, haushiriki, na ukishiriki unashiriki kwa uvivu. Huyo ambaye unamlea ashiriki kikamilifu hawezi kushiriki kwa sababu anakutizama wewe, wewe si kigezo chema kwake. Ndugu zangu, utu wa mtu unatengenezwa na vitu viwili. Utu wa mtu, shakhsia, personality, inatengenezwa na vitu viwili vya msingi. Kitu cha kwanza ni akili, kitu cha pili matamanio. Ndivyo vitu ambavyo kupitia Qur'an imevitilia mkazo. Ndio maana katika aya nyingi Mwenyezi Mungu anasema anatuuliza afala yaqilun, afala yatadabbarun, afala yatafakkarun. Aya za namna hii ziko nyingi. Kwa nini Mwenyezi Mungu ana question akili zetu na fikra zetu? Kwa sababu akili ina mchango mkubwa sana katika kumtoa mtu katika kile ambacho anakiona kwake ni sahihi na kumleta katika ile njia sahihi. Ndio maana wale ambao wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kuna swali rahisi tu la kuwauliza, unaweza kumwabudu vipi kama Nabii Ibrahim? Unaweza kuabudu vipi kitu ambacho hakikudhuru wala hakikunufaishi? Yaani hili swala ni la kiakili tu. Umeamua uabudu jua, baadaye jua linazama, basi hili jua silitaki, kuja niabudu mwezi. Baadaye mwezi unaondoka, basi kama mwezi unaondoka, kuja niachane na hii. Yaani Nabiullah Ibrahim alitumia tu ufahamu wao na alitaka kushughulisha akili yao. Endapo utakuwa unaitakidi ya kuabudu mwezi ambao haukunufaishi chochote, haukudhuru kwa chochote, yaani manake hauwezi kuhukumu chochote juu yako, kulikuwa kuna faida gani? Kwa hiyo ili kutengeneza shakhsia ya mtu lazima kurekebisha akili yake kwanza, aweze kutumia akili yake na kuishughulisha akili yake katika njia ambayo ni salama, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu awe katika njia hiyo. Ndio maana hukumu za kisheria zote zilizopo katika Uislamu zote zinaendana na akili. Mwenyezi Mungu ametuharamishia kunywa pombe, sio kana kwamba hataki sisi tufanye starehe, hapana, kwa sababu unywaji wa pombe una madhara na sisi hapa. Kile kipindi ambacho akili inakuwa si yako, kuna mambo mengi na madhara mengi ambayo yanaweza kutokea, na yale madhara hayana maslahi na mwanadamu. Lakini pia algharaiz, matamanio. Matamanio lazima yawe katika mstari ulionyooka. Kila mtu anatamani vitu vizuri, si ndio? Kila mtu anatamani vitu vizuri, lakini matamanio haya lazima yawe na mipaka. Kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, haya matamanio lazima yawe na mipaka. Kila mtu, katika mifano tu, kila mtu anatamani kula chakula kizuri, lakini ulaji huo wa chakula kizuri hautakiwi kufanya israfu. Kila mtu anatamani kuoa, lakini katika kuoa huko ni marufuku kumuoa mama yako na dada yako au wale ambao wameolewa na baba yako na mingineyo mengi. Ndugu zangu, katika Kuelezana majukumu ya kitabligh. Sisi ni maulama, sisi ni mashaikh ambao tuna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuitekeleza haki hii na kutilia mkazo. Ili niingie katika mada yangu, nisome riwaya tatu ambazo zinazungumzia maulama. Riwaya ya kwanza imenukuliwa kutoka kwa Imamu Sadiq alayhi salam. Al-Imamu Sadiq anasema almuluku hukamun ala nnas wal ulamau hukamun ala almuluk. Wafalme watawala wao ndio mahukamu kwa watu, lakini maulama sisi ni mahukamu kwa hao watu pamoja na hao muluku na hao wafalme. Yani tuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa cheo kiasi gani? Yani tuna nafasi gani sisi maulama? Na katika riwaya nyingine Bwana Mtume anasema al-ulamau qada walmuttaquna sada, maulama ni viongozi lakini wacha Mungu ndio mabwana, ndio masayidi. Na katika riwaya nyingine al-Imamu al-Hadi anasema laula man yabqa ba'da ghaibati qa'imina min al-ulamai wad-da'ina ilayhi wad-dalina alayhi wadh-dhabina an dinihi bihujajillah walmunqidhina lidhu'afai ibadillahi min shubaki iblis wa maradatihi wa min fakhakhin nawasib lama baqiya ahadun illa irtadda an dinillah. Yani asingebakia baada ya ghaiba ya imam qaimuna, yani al-imam, katika maulama ambao watakuwa wanaita kwa ajili ya imam au wanaita kwa imam na wanaoongoza watu katika njia hiyo na kuwavuta watu katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa hoja za Mwenyezi Mungu, ambapo baadhi ya maulama wanasema al-hujaj huna bimaana al-aimma walmunqidhina lidhu'afai ibadillahi min shubaki iblisa wa maradatihi, na mwenye kuwaokoa watu ambao ni dhaifu katika waja wa Mwenyezi Mungu kwenye ile minyororo na kamba za Ibilisi na wale wafuasi wake, na katika yale mashimo na mitego ambayo imewekwa na maadui wa Ahlul Bait. Lau pasingebakia hao watu katika hiyo ghaiba, irtadda an dinillah, watu wangetoka katika dini ya Mwenyezi Mungu.